Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kihakika hiki ni kipindi maalumu cha fatawa za baadhi ya masail ambayo ni muhimu fil waqt tuyafahamu sote, na ni kipindi ambacho hasa kikakujilia leo hata kesho pia inshallah, kwa saa hizo hizo mulizochangaziwa. Suala linasema ni nini hukumu ya Muislamu kuingia kanisani? Tayib, haifai kwa Muislamu kuingia kwa makafiri katika maabidi zao, kwa yale atakaopatikana kwa hiki kitendo alichokifanya Muislamu kuingia kanisani, kukithirisha wingi wao, kama kuwasaidia ule wingi wao uzidi. Kwa riwaya ya Baihaqi biisnadin sahih an Umar annahu qal wala tadkhulu ala almushrikina, musiingie kwa washirikina, fi kanaisihim, katika makanisa yao, wa maabidihim, na sehemu zao za ibada. Fa inna sakhtata tanzilu alaihim, hakika hasira za Mwenyezi Mungu huwashukia wao. Lakini ulama wetu wasema, lakin idha kana limaslahatin shar'iyya, lakini ikiwa kuingia katika maabidi al-kuffar na kuingia katika makanisa yao kwa maslahi ya kisheria, au lida'watihim ila Allahi wa nahwi dhalik, ama kuingia kwenye makanisa iwe kwa lengo la kuwalingania kwa Mungu, fala basa, basi hapo hakutakuwa na ubaya. Wallahu alam. Suala lingine linasema, je, shekhe, yafaa kwenda kuwatazii manaswara wa Kristo kanisani? Ulama wetu wasema naam, yajuz, ndiyo yafaa, isipokuwa kumesharutishwa kwenye hayo yote alla yashtamila ala amrin muharramin, kusikusanyike na hilo kwenye jambo la haramu. Umeenda kutazii huko, kusiwe kumekusanyika mambo ya haramu. Au iqrarihim lahum ala batilin, au kuwakubalia wao juu ya jambo la batili, wasije wakafanya batili ukashindwa kuyakemea kwa wanayoyafanya na kwa wayatakayoyasema, na hilo halikuepuki. Ama alistimau ila kalamihim, ama kusikiliza maneno yao, almutadhammini lishirki billahi taala, maneno yaliyokusanya ushirikina, kumshirikisha Mungu, fala yajuzu, basi itakuwa haifai kabisa na haliepukiki hilo. Lianna Allah taala yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, unapowaona wale ambao wazungumza batili katika aya zetu, fa'arid anhum, basi wapuze wao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka washikilie kuzungumza maneno mengine, kwa sababu ukibaki itakuwa wewe ni mfano wao. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na anapokusahaulisha wewe shetani, yakatokea yanayotokea kwenye vikao hivyo, Mwenyezi Mungu asema fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumil dhalimin, usikae baada ya kukumbuka makosa hayo pamoja na watu madhalimu. Hii ni aya 68 katika suratu Al-An'am. Wa ala dhalika, na juu ya misingi hiyo, fa idha kanat majalisul azai indahum, vikiwa vile vikao vataazia kwao, la takhlu min dhalika, haliepukani na hayo maneno ya ushirikina, vitendo ambavyo ni nje ya sheria, fi waqtin min alawqati, katika wakati wowote kati ya nyakati, Fala yajuzu hudhuruha, basi itakuwa haifai kuhudhuria. Walilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Je, yafaa kushuhudia jeneza la kafiri, kulifuata au kushiriki maziko yake? Ulama wetu asema lile ambalo linadhihiri ni kuwa kushuhudia jeneza ya kafiri hapana ubaya, lakini sikiliza vizuri yaliyosemwa na wanavyuoni, hususan ikiwa katika hilo la kuhudhuria mazishi pana maslahi. Kukikosekana maslahi, jaza mwenyewe. Na haya ni madhehebu ya Alimamu Abi Hanifa na Alhanifia, wafuasi wa Alimamu Abi Hanifa, Washafiia na wafuasi wa Alimamu Shafii, wa riwayatun an Ahmad, na ni riwaya hii kutoka kwa Ahmad. Tayib, min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, kwa dalili wanaoichukulia wasema hadithi ya Jabir ambao ni rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, asema marrat jinazatun, lilipita jeneza, faqama laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akalisimamia. Wa kumna ma'ahu, na sisi tukasimama pamoja na mtume. Faqulna ya Rasulullah innaha yahudiya, tukasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, huu ni Yahudi, jeneza la Kiyahudi. Faqala, mtume akasema innal mauta faza'un, mauti fazaa, mauti ni babaiko. Pana riwaya inayosema alaysat hiya nafsan, hata kama ya jeneza la Yahudi basi hiyo si nafsi. Fa idha raaitumul jinazata faqumu, mulionapo jeneza basi simameni. Wajaa fi sahihi Muslim, pia imekuja hadithi katika sahihi Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal istadhantu rabbi, ikimhusu mtume alipolizuru kaburi la mamake. Istadhantu rabbi an azura qabra ummi, nimemtaka idhini ruhusa Mola wangu mlezi nilizuru kaburi la mamangu. Faadhina li, akaniruhusu. Fazuru lqubura, basi zuruni makaburi. Fa innaha tudhakiru lakhira, makaburi kuzuru hukumbusha akhira. Huu ni msimamo. Wadhahaba baadhu ahli alilm, wameenda kwenye msimamo baadhi ya wenye elimu, min almalikiyati walhanabila, katika wafuasi wa alimamu Malik na Ahmad bin Hanbal, wa huwa almadhhabu indahum, ambayo haya msimamo huu ni madhehebu kwao, ila annahu yakuwa yunha an ittibai jinazati lkafir, kumekatazwa kulifuata jeneza la kafiri, lakini kwenye msimamo wa kulifuata ikiwa itakuwa maslaha, yushtaratu lmusharakatu shurutun, kumesharutishwa masharti katika kulifuata. Moja, an yanwiya bihudhurihi al-i'tibaru wal-itti'adh, ni anuie katika kuhudhuria kwake kuliandama lile jeneza kutukua mazingatio na kutukua mawaidha. Moja. Mbili, an yamshia amama aljinaza, aende mbele ya jeneza, atembee akiwa mbele ya jeneza. Tatu, alla yakuna fiha tuqusun kufriyan, kusiwe na zile shiar, zile alama za kuonyesha hisia zao za kukufuru, za kikafiri. Mithlu shiaratin wa kalimatin, mfano wa zile shiari zao na maneno ambao watakuwa wakinena za kikufuru kulingamana na misiba yao. Wa illa, kama si hivyo yatapatikana hayo, hakutokuwa na maslahi. Insahaba minha, achambaye tu aondoke. Vile vile sharti la nne, alla yad'uwa lilmayiti birahma, asimwombee ule maiti rehma, ule maiti wa kikafiri asimwombee rehma. Na sharti la tano, alla yakuna almayitu muhariban, maiti asiwe ni mpiga vita kuwapiga Waislamu. Hayo ndiyo masharti yaliyoweka na wanavyoni iwapo utahudhuria jeneza la kafiri kwenye maziko yake. Wallahu waliyu tawfiq. Suala lingine linasema, je, iliwahi kutokea maswahaba kufuata jeneza la asiyekuwa Muislamu? Ziko riwaya zinazosema hivyo. Naam, sahabatu Rasulillah Walishayi jeneza ya Mkristo Mnasara ambaye ni Ummu al-Harith bin Abi Rabi'a radhiyallahu anha. Fa'ani Sha'bi qal matat Ummu al-Harith bin Abi Rabi'a wa kanat nasraniya, na alikuwa ni Mnasara na alikuwa ni Mkristo. Fashayaaha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakalishindikiza jeneza hili masahaba wa Mtume wa alihi wasallam. Faqad shayaaha as-sahabatu radhiyallahu anhum, masahaba walilishindikiza hili jeneza. Walam takun qaribatan lahum, na hakuwa ni mtu akraba wao, ni karibu na wao. Wa hadha yadullu ala jawazi dhalika lighairi al-aqarib. Hapa wanavyoni wetu wasema hili lajulisha kujuzu hilo kwa wasiokuwa akraba. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Je, kafiri analipwa kwa kheri anayoifanya duniani? Naam. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, alipwa vipi? Innal kafira, hakika kafiri, idha amila hasanatan, afanyapo wema, ut'ima biha tu'matan fi dunya, basi hulishwa chakula kwenye dunia. Wa amma almu'minu, ama mu'min, fa inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yadakhiru lahu hasanati, humwekea akiba mema yake, fil akhirati, kesho akhira, wa yuqibuhu rizqan fi dunya ala ta'atihi, na humfuatishia yeye riziki katika dunia yake juu ya utiifu wake. Pana na riwaya nyingine inasema inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasana, hakika Mwenyezi Mungu handhulumu mu'min kwa wema wowote. Yu'ta biha fi dunya, hupewa wema wake duniani, wa yujza biha fil akhira, na hulipwa wema huo kesho akhira. Sikiza kafiri. Wa amma alkafiru, ama kafiri akifanya wema, fayut'amu bihasanati ma amila, hulishwa duniani kwa yale mema aliyoyatenda fi dunya, hatta idha afdha ila al-akhira, mpaka akenda zake akhira, roho ikitoka kwenda zake akhira, lam yakun lahu hasana, havina wema wowote atakaolipwa. Lam yakun lahu hasanatun yujza biha. Hii ni hadithi aliyoipokea Muslim. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.